Tunakushukuru tena kwa majira haya. Mtumishi wako tayari amesimama mbele ya kanisa lako na mbele zako Mungu. Yeye ndio imekupendeza iwe zamu yake kusimama mbele zako na mbele zetu tena. Anakuhitaji Baba, anahitaji mafuta yako ya huduma, anahitaji kinywa cha usemi, anahitaji kulinena lile linalotoka kwako. Bwana Yesu, mtie nguvu, mwezeshi. Na sisi wasikiaji tufungue masikio, lakini tupe moyo wa kupokea Bwana. Asante kwa kuwa Mungu utatuhudumia kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya sana. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nzuri ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametukirimia afya, ametukirimia uzima, ametupa pumzi. Ukisikia mambo ya duniani huko yako mengi sana, lakini sisi ni nani hata Bwana ametupa uzima mpaka siku ya leo? Lakini sisi ni nani? Mungu ameweza kutulinda, Mungu ameweza kutufanya kama hivi tunavyoonekana. Sisi ni nani? Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Huwa ninasema kila siku nikisimama kwamba nikiangalia miaka yangu niliyo nayo mimi, then nikiona na dunia jinsi inavyokwenda na jinsi watu wanavyoondoka duniani, namwambia mimi Mungu ni nani? Jana nilikuwa ninasikia taarifa sio nzuri sana. Kuna binti mmoja wa mwalimu mwenzetu, ni mdogo kabisa, ametoka kupata ajira sio muda mrefu, alikuwa askari huko Moshi, amekufa. Ameugua tu tumbo, sielewi tumbo lilikuwa na nini, lakini kesho Jumatatu tunamzika. Mimi ni nani hata Mungu ameendelea kukupa uzima? Na wewe ni nani hata Mungu ameendelea kukupa uzima? Ni kwa neema tu. Hakuna kitu ambacho Mungu tumemlipa, hatujampa kitu chochote, anaendelea kutukirimia uzima. Kama ameendelea kutukirimia uzima, tunatakiwa tufanyeje? Hebu tumtumikie Mungu. Siku alizotupa, saa alizotupa, dakika alizotupa, tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa sababu ni kwa neema tu tunaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tutaenda kushirikiana neno kwa kifupi, vile Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Ili neno lilikuwa linatembea sana moyoni mwangu. Ili somo lilikuwa linatembea sana moyoni mwangu. Hata nilikuwa nikitembea nikitafakari juu ya hili somo. Sasa mchungaji aliponiambia kwamba nisimame, basi nikasema Mungu, naomba unipe kibali cha kuweza kusema yale ambayo umenifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana unapokuwa na somo, Mungu anaanza kukufundisha kwanza wewe. Unajifunza kwanza wewe, then ndio na watu wengine. Lakini pia tunaposimama madhabahuni, sio kwamba lile neno linakuwa linamhusu tu mtu mwingine. Na ndio maana huwa tunamuomba Mungu kwamba akili zetu zinyamaze kimya, tunazishusha kabisa akili zetu chini, then Mungu asimame yeye, Mungu aseme na sisi. Kwa hiyo Mungu anaanza kusema kuanzia na wewe uliyeko madhabahuni mpaka na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huwa tunamuomba Mungu kwamba Mungu, naomba na mimi unifundishe. Kwa hiyo ninaamini kwamba siku ya leo na mimi Mungu ataendelea kunifundisha hili somo, kwa sababu bado sijafika kama alivyosema Paulo, hatujafika bado. Bado tunaendelea kumhitaji Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somo la leo ni somo gumu kidogo, lakini naomba hivyo hivyo kwa sababu ni somo la muhimu, hata kama ni gumu lakini ni la muhimu. Sadaka na kazi zake. Somo linasema sadaka na kazi zake. Na kwa sababu mimi ni mwalimu wa huko duniani, sasa sielewi huko kwa Kaisari. Kwa hapa kwa kanisani sijajua kama mimi ni mwalimu au ni nani, sijajua. Nikasema sadaka kwanza ni ibada, ni ibada kamili kati yako au kati yangu mimi na Mungu aliyeniumba. Nilichokuwa ninaendelea kukitafakari mara nyingi sana hapa, mchungaji anapokuwa anaombea sadaka huwa analisema sana hili neno ibada. Yaani hasemi kwamba tunaanza tena kipindi labda cha kutoa sadaka, anasema tunaingia kwenye ibada ya sadaka ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo mimi nikagundua kabisa kwamba kumbe Kutoa sadaka au sadaka ni ibada kamili mbele za Mungu. Lakini nikajifunza kitu kingine kwamba kumbe sadaka inakuwa na maandalizi kama maandalizi mengine. Unapokuja kanisani au unapokuja ibadani unakuwa na maandalizi. Amen. Watu wana maandalizi, wengine toka Jumatano wanajiandaa kwamba siku ya Jumapili labda nitatokaje, nitavaa viatu gani, nitavaa nguo gani. Achana na sisi wazee ndo tunajikurupua tu, unakuta unakumuta tu hiyo nguo unaivaa. Lakini kwa nyinyi vijana asilimia kuwa mnakuwa na mpangilio, mnakuwa kwanza na kwamba nitavaa nguo gani, nitafanyeje, au nitavaa viatu gani. Kumbe hata sadaka pia ina process. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina hatua zake. Nilivyokuwa ninajifunza kwa habari ya Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alipomwambia kwamba amtoe mwanae Isaka wa pekee, alifanya maandalizi kwenye ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya maandalizi. Ndicho nilichojifunza kwamba kumbe kulikuwa na maandalizi. Maana Biblia inasema kwamba alikusanya kuni, si ndio? Akakusanya kuni, lakini sio kuni tu, kulikuwa na vijana pia wa kumsindikiza alioenda nao na vitu vingine ambavyo vinahusiana na ile sadaka ambayo Mungu alikuwa amemwambia aitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka ina maandalizi. Unatakiwa uiandae sadaka yako. Ikiwezekana wiki zima unaandaa kwamba hii sadaka nataka nikamtolee Mungu, ni sadaka ya aina gani? Ni sadaka ya namna gani? Maana Biblia imetukataza kutoa vitu ambavyo ni vilema. Sijui ni vilema au ni Kiswahili. Siku hizi wanasema tusisemage kilema. Tusema kama ni mlemavu tuseme ni mlemavu wa kitu fulani, si ndio? Usiseme kilema. Kilema haina wingi, si ndio? Kuna vilema. Sijajua sana. Si ndio? Kumbe nikagundua kwamba sadaka ina maandalizi. Sadaka unatakiwa uiandae. Sadaka unatakiwa uipangilie. Sadaka unatakiwa uitafakari, kwa sababu ni ibada kamili mbele za Mungu. Na sadaka ina majibu. Sadaka ina maneno. Sadaka inasema. Na kwa sababu sadaka inasema, inatakiwa iwe na maandalizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kunielewa hapo, si ndio? Sadaka ina maandalizi. Sadaka ina process. Sadaka sio ya kujishitua. Sadaka sio ya kusema uende ukaombe chenji. Umefika njiani unaanza kuombeleza chenji. Usipopata chenji unakosa amani kwamba hivi mimi nitatoaje maana sijapata chenji. Hiyo sadaka haina maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka haina maandalizi. Sadaka yenye maandalizi lazima unakuwa na fungu kabisa la kusema hii ni sadaka kwa ajili ya Bwana. Jamani, Mungu anaishi. Mungu ni tofauti na jinsi tunavyofikiria familia zetu. Mungu ni tofauti na mtoto mdogo wa kumdanganyishia. Kama mtoto mdogo saizi ukimpa shilingi 100, wale wadogo wadogo wa darasa la kwanza au awali, ukimpa shilingi 100 atapokea kwa shingo upande, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba ile hela haina nini? Haina thamani, si ndio? Sasa je, Mungu wetu aliye mbinguni unampa hela ya nyanya? Unampa hela ambayo kwa kweli ni kilema? Na ndio maana vitu vingi vyetu havifanikiwi, na ndio maana hatuendelei kumuona Mungu. Watu wengi waliomuona Mungu walijiambatanisha na sadaka. Mtu yoyote yule ambaye alipanda viwango vya kimungu alijiambatanisha na sadaka. Ukiwaangalia kina Elia walifanya mambo makubwa, lakini walijiambatanisha na sadaka. Ukimwangalia Ibrahimu, Biblia inasema Mungu alimwita Ibrahimu ni rafiki yake, alijiambatanisha na sadaka. Ukiwaangalia kina Ayubu walijiambatanisha na sadaka. Tena Ayubu alikuwa anatoa sadaka hata kwa ajili ya watoto wake. Anamwambia Mungu, ninatoa sadaka hii, yumkini watoto wangu wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ina umuhimu wake. Sadaka ni ibada kamili. Sadaka sawasawa na ibada zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niende haraka haraka. Vifungu vingine vya Biblia tutasoma, vingine hatutasoma. Anasema ukitaka kuwa mtoaji na anayetoa katika mpango wa Mungu, basi fanyika kwanza wewe kuwa sadaka, ndipo utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanyike kwanza wewe kuwa sadaka. Kwanza Mungu anakuhitaji wewe kama sadaka ya kwanza. Sadaka yoyote ile inayotolewa kwenye utakatifu ndio sadaka inayompendeza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaosoma Biblia wataniunga mkono. Mungu aliikataa sadaka ya Sauli. Kwa nini aliikataa sadaka ya Sauli? Kwa sababu Sauli alikosa utii. Maanake kama amekosa utii tayari alikuwa ametenda dhambi. Alikuwa sio mtakatifu. Kwa hiyo ujiambatanishe wewe, kwanza unatakiwa sharti uwe mtakatifu. Then ndio umtolee Mungu sadaka. Na ndio maana sehemu nyingine inasema hivi, kama una neno na ndugu yako, umekuja kanisani unataka kutoa sadaka, ukakumbuka kwamba kuna mtu una neno naye, Biblia inasema kwamba usitoe hiyo sadaka madhabahuni, nenda kwanza kapatane na huyo mtu. Sadaka ni ibada kamili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni ibada kamili. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:35 anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Tunalisema sana hili neno, limekuwa kama msemo, si ndio? Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwamba kama ni heri kutoa, kwa hiyo ni bora umtolee Mungu ili uweze kupokea vitu vingi. Niende haraka haraka. Lakini utoaji wa sadaka safi ni zaka kamili muhimu sana na ni agizo la Mungu kwetu lenye matokeo mazuri. Faida sasa. Tutajikita hapo kwenye faida za kutoa sadaka. Tukipata nafasi siku nyingine tutajifunza pia kazi ya sadaka, kwamba kwa nini tunatoa sadaka. Unajua mtu mwingine anafikiri unavyotoa sadaka sijui unamtolea mchungaji au labda ni agizo kutoka kwa mchungaji. Ni Biblia imesema.
Amen.
Ni neno la Mungu. Kama unasoma Biblia utaelewa kabisa kwamba kutoa sadaka ni Biblia, sio kwamba labda ni watu au wachungaji walikaa wakasema ngoja tupange ili washirika waanze kutoa sadaka. Hapana. Ni neno la Mungu linatutaka tutoe. Ni Mungu anatutaka tutoe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ya kwanza, toka na pointi kama nne. Zingine Roho Mtakatifu akikusaidia utajijazilizia. Anasema hivi, faida za kutoa sadaka. Utakuwa unaweka hazina mbinguni ambako hakuna atakayeiondoa. Kitabu cha Mathayo 6:19 mpaka 21. Naomba aliyepata atusomee haraka haraka pale. Kitabu cha Mathayo 6:19 mpaka 21.
Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 21. Maandiko yanasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. 21 na mwisho maandiko anasema, mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Amina. Mathayo 6 mstari wa 19. Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi vunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijiwekee hazina zetu duniani. Huku duniani ukijiwekea hazina zitaharibika. Zina vitu vya kuharibu, lakini pia vinaweza vikaondolewa. Biblia inasema kwamba hazina zetu tuziweke wapi? Tutakapoziweka hazina zetu ndipo na roho zetu zitakapokuwepo. Kutoa sadaka sahihi ni kuweka hazina mbinguni. Hazina ni nini? Nimejaribu kuangalia hapa kwamba hazina ni mali au vitu vya thamani vinavyohifadhiwa eneo zuri kwa ajili ya baadaye. Hiyo ni hazina. Lakini kwa upande wa serikali, anasema kwa upande wa serikali ni mahali ambapo shughuli za fedha zinapoendeshwa. Ndio maana unakuta kuna hazina ndogo na kuna hazina kubwa. Hazina ya wateule wa Mungu ni mahali ni mbinguni ambapo matokeo ya utoaji wa mteule huonekana na kufanyiwa kazi yenye manufaa. Mbinguni hakuna hazina itakayopotea wala kuibiwa. Nikawa ninaendelea kujifunza
Kwa sababu Biblia inasema kwamba tukifika mbinguni watakaotutumikia ni malaika, si ndio? Kwa hiyo inawezekana pia kuna malaika ambao wanatunza hizo hazina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali kwangu, je, nina hazina mbinguni? Je, nimejiwekea hazina yangu mbinguni? Hebu anza sasa kurudi, angalia kile unachomtolea Mungu. Je, inaweza ikawa hazina? Kulingana na maana hii niliyoitoa kwamba ni mali au vitu vya thamani. Hivi unaweza kusema kwamba nina mali shilingi 500. Au hapa angesimama mchungaji akasema jamani, wenye mali hebu wasimame. Alafu wewe una 500 mfukoni. Utasema na wewe una mali. Je, unapomtolea Mungu hiyo sadaka ndogo, je, unaamini kwamba itakuwa ni hazina yako ya thamani? Unaamini kwamba itakuwa ni mali yako ya thamani kule mbinguni? Mimi nakumbuka kuna siku moja, sielewi ilikuwaje. Nilikuwa nimelala tu, yani kama ndoto. Nilivyolala nikaiota hiyo ndoto. Niliota kama niko kwenye nyumba fulani ile. Ile nyumba ilikuwa imefika kama kwenye madirisha hivi, huku kwingine kote haijaisha. Sasa nilipokuja kushtuka nikasema Mungu ni nini? Nikaanza kutafakari. Inawezekana mimi sijafanya kama inavyotakiwa. Manake hazina yangu huko mbinguni, yani sidhani, naona kama sina hata hazina huko mbinguni. Sasa ndio maana nasema tujiulize, kila mmoja awe na la kujiuliza kwamba je, kile alichomtolea Mungu kinaweza kikawa ni hazina huko mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza ukasema kwamba mimi mbona sina, labda mimi sina mshahara, mimi sina nini. Kile kile ambacho Mungu amekujalia kuweza kumtolea ndio hicho hicho anakipima hicho hicho. Mimi mwenye mshahara labda wa 200,000, na mimi nina kipimo changu, na wewe labda mshahara wako 20,000, una kipimo chako cha uaminifu wa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninatafakari nikasema, mara nyingi sana unakuta hata zaka tunamkopa Mungu zaka. Hivi unamkopa Mungu zaka wewe? Una uwezo wa wewe wa kumrudishia, wa kulipa riba ya zaka wewe? Ngoja labda mimi nina watoto, ngoja kwanza waende shule, ngoja kwanza nitoe ada, alafu yani nikipata hiyo hela nitakuja nitoe hiyo zaka. Huo ni uwizi. Nikasema Biblia hata kama haijasema wevi, unajua nikawa ninatafakari nikasema kumbe hata kanisani kuna vibaka. Kuna watu ambao ni vibaka kanisani. Bwana, yani ni vibaka kabisa. Umepata hela labda Mungu amekujalia, mfukoni una shilingi 20,000. Umekuja labda kanisani kuabudu, unaanza kutoa 500. Kweli hiyo 500 wewe sio kibaka? Sio kibaka. Wakati mwingine tunatafakari kwamba wezi wako huko tu. Tumetofautiana kanisani, kuna vibaka ndio wale vitu vidogo vidogo tu, hela tudogo tudogo. Ana hela lakini hawezi akamtolea Mungu. Wewe ni kibaka. Lakini kuna watu wengine ni majambazi. Amepata fungu la 10 kabisa, yani ana hela, Mungu amemjalia, labda amepata 200,000, kutoa shilingi 20,000 anaona ni shida. Wewe ni jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina zetu tuziangalie, hazina zetu. Umejiwekeaje hazina hiyo mbinguni? Je, leo hii wewe ukifa utaenda kuwa wapi? Au kwa sababu vijana hawafi jamani, tuanze kujiwekea sisi wazee, si ndio? Nyie vijana kwa sababu hamfi. Saa hizi kifo kinachagua, si ni yoyote yule anaondoka, si ndio? Sasa utakuwa wapi? Hazina yako itakuwa wapi? Utakuwa na kitu gani mbinguni? Pointi ya pili anasema unapotoa unamjaribu Mungu. Kitabu cha Malaki 3:10 mpaka 12. Unapotoa unamjaribu Mungu. Naomba tusome pale Malaki ile 3:10 mpaka 12.
Ni kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 hadi 12, Biblia inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula. Nitarudia, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11. Nami Kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12 Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. 13 Na mwisho, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Zaka kamili ni ile ambayo hujafyeka. Bwana Yesu asifiwe. Umepata shilingi 20,000, unajua shilingi ngapi? 2,000 ni ya nani? Ni ya Mungu. Hiyo ndio kamili. Lakini kitabu cha Malaki kimeongea maneno magumu sana. Mimi nilipokuwa ninajifunza juu ya Malaki, nikasema kumbe sisi ndio tuliosababisha tujifungie madirisha. Manake kinyume cha kutotoa ndio kinyume cha maandiko haya. Manake kama muone kama Mungu hatawafungulia madirisha. Manake kama sijatoa zaka iliyo kamili, madirisha kwangu yatafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninaendelea kutafakari mwenzenu. Nikasema kama Biblia ilisema kwamba sisi tulio wa Bwana hatutakopa, lakini saizi sisi tulio wa kanisani tuliookoka ndio wa kwanza kwenda kwa mataifa kwenda kukopa. Je, ni neno la Mungu? Maanake wakati mwingine tusio tunaangalia tu dhambi za uzinzi, tusio tunaangalia tu dhambi za kunywa pombe. Hata dhambi hizi ni zingine ni dhambi. Kama Biblia imesema kwamba unatakiwa wewe ndio ukopeshe, usiende kukopa kwa mataifa. Haya sasa umekopa, wakati mwingine hata kulipa imekuwa shughuli. Kuna mtu mmoja akasema bora umkopeshe mtu wa mataifa sio mlokole. Atakujia na maneno ya Biblia. Sio hivyo. Tunalidhalilisha jina la Bwana. Kama umekopa kwa mtu wa mataifa, rudisha kwa kadri ulivyomwambia kwamba utamrudishia. Kama ulimwambia naomba uniazime kesho kutwa nitairudisha hii hela, irudishe. Kama hiyo kesho kutwa hujaipata, nenda kamwambie kwamba sijapata, naomba uendelee kunivumilia. Lakini kupiga piga chenga, utaenda jehanamu sawa sana mzinzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoe zaka zilizo kamili. Tumemwibia Mungu. Ukisoma kitabu cha Malaki anasema tumemwibia Mungu. Tumemwibia nini Mungu? Hatujatoa matoleo yanayotakiwa. Tumemwibia Mungu. Na ndio maana kwetu baraka hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiki kitabu anasema kwamba atamzuia hata haribuye, wala hata yani hata mazao yetu yatakuwa salama. Mimi siku moja nikasema, Mungu, ninaomba pale ninapolima mimi pawe tofauti na mtu wa duniani. Yaani mimi hata kama shamba langu sio shamba darasa, waite hili ni shamba darasa. Na ni kweli, ashukuriwe Mungu. Miaka yote niliyokuwa nalima pale barabarani walikuwa wanasimama watu wanaangalia lile shamba. Na nikasema Mungu, katika hiki nitakachokipata lazima nikutolee. Na mshukuru Mungu katika kile ninachokipata ninamtolea Mungu. Nina kawaida, sijisifu mimi, lakini kwa kawaida, kwa mfano umelima mahindi, hutakiwi kwenda kuyakata yale mahindi bila kwenda kutoa nini? Malimbuko. Nani ameyaotesha yale mahindi? Pima mahindi yako yale kabla hujayatumia. Fungu la 10 toa kama inavyotakiwa ili Mungu aweze kuponya shamba lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Tumemwibia Mungu. Tumemwibia Mungu. Na ndio maana hatuzioni baraka za Mungu. Na ndio maana tumekuwa maskini. Na ndio maana hatuna la kumweleza Mungu. Ukiangalia wenzetu jinsi walivyotoa sadaka, walitoa sadaka hakika. Bwana Yesu asifiwe. Malaki anasema atamkemea yeye alaye uchumi wetu. Hata kama kuna magonjwa ya mlipuko, wewe Mungu atakuepusha tu, kwa sababu sadaka yako itakuwa inaimba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako itakuwa inaimba Za Mungu. Sadaka yako itakuwa inasema mbele za Mungu. Sadaka yako itakuwa inamkumbusha Mungu mambo fulani. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mabaya hayatakupata kwa sababu umemtolea Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Na ndio maana sehemu nyingine anasema tusiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Ukijitafakari kwamba kuanzia Jumatatu mpaka mimi Jumapili sijapata kitu chochote, mpaka 22. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8:16 mpaka 22.
Mwanzo 8 mstari wa 16. Mwanzo 8 na mstari wa 16, Biblia inasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe, utowe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. 18. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa aina zao, wakatoka katika safina. 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi
Mnyama aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi,
ndege aliye safi,
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
vile vitu akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
21, Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Kumbe Mungu anasikia harufu. Tuendelee.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Biblia inasema akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Mungu alisikia harufu ya sadaka ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ndipo akaanza kusema sasa. Akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka niangalie hii sehemu kwamba kumbe sadaka zetu zilizo safi, maana akatoa wanyama walio safi, akatoa ndege walio safi. Baadaye alipoteketeza kwenye ile madhabahu, ile harufu ikamwendea Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameipata sasa ile harufu. Ni nini anachokisema? Anaanza kuahidi hapa. Mungu anaanza kufanya sasa vitu hapa. Kuna vitu vingine si ajabu Nuhu hakuviomba, lakini Mungu anaanza kuvisema vile vitu, na ndio neema ambayo hata mpaka sasa tumeipata. Wanasema kwamba kuna upinde, si ndio? Wanasema kwamba hatutakuja tena kugharikishwa. Kwa nini? Kwa maji. Unafikiri lilitoka wapi? Hapa. Na baada ya nini? Baada ya Nuhu kumtolea nini? Mungu sadaka yenye harufu nzuri. Alitoa vitu ambavyo ni vizuri. Alitoa vitu vinavyomgusa Mungu. Alitoa sadaka ambayo sio kilema. Hakuchagua chagua cha kumtolea Mungu kwamba ngoja nimtolee hiki ambacho ni kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema sadaka ina maandalizi. Sadaka ina hatua zake. Sadaka ni ibada kamili mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapokuja hapa tuje kabisa tukijua kabisa kwamba tunakuja kumtolea Mungu aliye hai. Tunamfanyia Mungu sadaka, tunamfanyia Mungu ibada ya kutoa sadaka kama walivyofanya wenzetu hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, alimjengea Mungu madhabahu na akatoa sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe sadaka nzuri. Hebu sema sadaka nzuri. Jisemee moyoni mwako wewe mwenyewe sadaka nzuri. Toa sadaka nzuri ya kumpendeza Mungu. Jiandae na sadaka yako unayomtolea Mungu. Mungu alikubali sadaka ya Nuhu. Alivyoikubali sadaka ya Nuhu, akasema hata ilani nchi wala kupiga kwa gharika tena. Na ndio maana mpaka leo hii dunia haitaangamia tena kwa maji, ila imeandaliwa kwa moto, si ndio? Haitaangamia tena kwa maji kwa sababu ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaweza kufufua yale yaliyokufa maishani mwako. Unapomtolea Mungu sadaka, kuna mambo yanakuwa yamekufa katika maisha yako. Nyinyi mnaosoma, wakati mwingine mnasema kujilipua, si ndio? Unajilipua na sadaka kwamba Mungu, mimi kwa nini napata tusapusapu tu hivi? Tusapu ni tuzuri jamani. Mimi wakati nasoma alikuwa anasema supu. Unaposapu alikuwa tunakuwa tunaita supu, sijui siku hizi mnahitaji. Tusupu supu huto ni tuzuri. Unamwambia Mungu, ninaenda kukutolea sadaka. Ninaomba matokeo yangu yawe mazuri kwa hii sadaka. Na ndio maana nasema hivi, sadaka ina maandalizi. Na hata kabla hatujaitwa madhabahuni hapa, isemee sadaka yako. Tunashindwa kuisemea kwa sababu unakuta umeweka 200. 200 utaisemea nini jamani? Utaisemea nini 200? Utakuwa na ujasiri kwa Mungu kwa shilingi 200? Una ujasiri? 200 ambao huwezi kununua hata nyanya, una ujasiri? Unaisemea sadaka ile iliyo nzuri. Sema neno kwa ajili ya sadaka yako. Usitoe sadaka kibubububu. Iongelee ndani kwamba Mungu, ninaenda hatua hizi kwenda pale mbele kuitoa sadaka. Ninaomba Bwana unifanyie hiki, unifanyie hiki, unifanyie hiki. Kama umetoa sadaka inayombariki Mungu, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nilikuwa na mtoto pale nyumbani. Ameenda form 1. Sasa akawa na yani hawezi, sawa? Amesoma shule za kwetu hizi za St. Kayumba mnaita, si ndio? Akasema mama, nilipoenda kule nikakuta wenzangu wengi, yani darasa lina wanafunzi 87, lakini kama 7 tu sisi ndio tumesoma shule za kawaida. Lakini wanafunzi walio wengi wamesoma shule za English medium. Kwa hiyo mimi nashindwa. Nikasema unashindwa nini? Nashindwa, yani nashindwa, natamani hata kulia, natamani hata siende tena shule. Eti kwa sababu anashindwa. Nilimwambia Mungu, ninakuomba Mungu, naomba Mungu fungua ufahamu. Mungu anafungua ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine nilipokuja kumpigia simu yuko shule, vipi masomo yanaendeleaje? Wakati alikuwa ananikatisha tamaa. Kila ukisema masomo yanaendeleaje? Masomo magumu, mimi sielewi. Masomo magumu, kila saa anasema masomo magumu. Hata mimi ninayetoa ada natiwa moyo. Si unavunjika moyo jamani? Lakini baadaye nikianza kumuuliza vipi masomo? Ah, sasa hivi umeanza kuelewa ndio. Siku moja nachukua karatasi zake, naanza kusoma. Nakuta hata ese walau zina nyoka nyoka, Kiingereza kinaeleweka. Naweza hata mimi nikasoma nikaona kweli hapa kuna kitu amekifanya. Lakini ni nini aliyefanya? Ni nani aliyefanya? Ni Mungu. Sasa niwatie moyo nyinyi kama wanachuo. Usikae kizembezembe, uwe na kitu cha kumwambia Bwana. Vile vimaksi vingine vya chini chini vile havitakiwi kwa mtu aliyeokoka. Na Mungu anafanya au huwa hafanyi kwenye masomo. Hapa nyewe wenyewe mmeimba kwamba hakuna neno gumu lolote ambalo Mungu haliwezi, si ndio? Sasa hawezi kwenye masomo. Somo gani linalomshinda Mungu? Yeye ndio mwanzilishi wa mambo yote. Alisema mtu mmoja akasema kama ni sayansi, yeye ni mwanasayansi. Kwanza Yesu mwenyewe alitembea juu ya nini? Juu ya maji. Wewe mwite mwanasayansi leo mwambie atembee juu ya maji, ataweza? Mungu mwenyewe alisimamisha bahari ya Shamu. Mwite mtu akasimamisha hata mto. Sio mtu, hata mfereji tu asimamisha ataweza, kama sio kuweka tu labda kitu fulani kwamba maji yasipite. Ataamuru hivi kwamba kama Mungu wetu hakuna jambo linalomshinda. Mambo yote Mungu anayaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Tumtolee Mungu sadaka. Nuhu alitoa sadaka, harufu nzuri ikapanda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio kwamba yeye anapenda vitu vyenye ulemavu au vitu ambavyo havina hata, yani vipo tu vinyonge vinyonge. Hapana, anataka vitu ambavyo viko vizuri. Tumalizie na pointi nyingine.
Namba 4 anasema sadaka yako itakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Yaani sadaka unayoitoa wewe mbele za Mungu itakuwa ukumbusho. Amen. Tutaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunamwona mtu mmoja aliyeitwa Kornelio. Matendo ya Mitume 10 ukianza mstari wa kwanza mpaka 8 pale.
Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa kwanza mpaka 8. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamkodolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini? Kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Naomba usome tena hapo. Hapo hapo rudia.
Nitarudia mstari wa 4. Biblia inasema akamkodolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuokoe muda. Anasema akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe sadaka zetu zinaweza zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Kumbe Mungu anaweza akatukumbuka kwa sala zetu. Sio alikuwa jambo rahisi sana kwa Kornelio kumtuma mpaka Mungu anamtuma malaika aende kwa Kornelio kwamba aende akamweleze hayo mambo, si ndio? Ilikuwa ni jambo la kawaida? Ilikuwa sio jambo la kawaida. Maanake sasa Kornelio atakuwa alitoa, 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 akaufurahisha moyo wa Mungu. Mungu akamtuma malaika akasema, nenda malaika, kamwambie Kornelio kwamba sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni na pia zimekuwa ukumbusho. Jina la Bwana libarikiwe. Je, najiuliza mimi nina ukumbusho gani mbele za Mungu?
Amen.
Ni kitu gani kinaweza kikanifanya nimkumbushe Mungu? Siku ya Ijumaa tulikuwa tunajifunza hapa kwa habari ya vitu ambavyo vinaweza vikamkumbusha Mungu tunavyojiandalia hapa duniani, then vikamkumbusha nani? Mungu. Au mambo tunayoyafanya hapa, then baadaye tunapopita katika matatizo au tunapopita kwenye shida, tutamkumbusha Mungu kwamba Mungu kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajifunza habari za Hezekia hapa.
Amen.
Kwamba Hezekia alipokuwa amekaribia kufa, yaani amekuwa mahututi. Wanasema anakaribia kukata moto, si ndio Kiswahili vya siku hizi? Anakaribia kukata nini? Moto. Mungu akamtuma Isaya, nenda kamwambia mtumishi wangu Hezekia kwamba ile hali aliyo nayo atakufa, lakini mwambie atengeneze mambo yake. Mambo yake manake yalikuwa sio mazuri, ayatengeneze maana anaondoka Hezekia. Isaya alipomwendea Hezekia kwenda kumweleza, tulivyojifunza siku ile kwamba yule mwanaume hakukata tamaa wala hakuvunjika moyo. Ndio kwanza akageuka. Biblia inasema kwamba akageukia ukutani. Alipogeukia ukutani akaanza kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina kitu gani cha kumkumbusha Mungu ninapopita kwenye shida?
Amen.
Familia yangu inapopita kwenye shida, nina kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Nina jambo ambalo nitamwambia Mungu kwamba Mungu angalia. Nina jambo ambalo nitamwambia Mungu angalia na lile nililokufanyia ninalo. Naomba mchana wa leo kila mmoja awe na swali hilo. Una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Kornelio sadaka zake zilimkumbusha, ziliweka kumbukumbu mbele za Mungu. Sadaka za Kornelio ziliimba mbele za Mungu. Sadaka ya Kornelio ilimsumbua Mungu. Ilisema mbele za Mungu sadaka ya Kornelio.
Lakini alikuwepo mwanamke mwingine tena, ninampenda sana, Dorcas. Biblia inasema kwamba Dorcas naye alikufa. Dorcas naye walishamuosha, wakamuosha kabisa, amekufa, imeshakuwa maiti. Wakamweka orofani tayari kwa kumzika Dorcas. Wale watu ambao walikuwa wamevaa mavazi ambayo aliwapa Dorcas, yale makanzu aliyoshona Dorcas, wakasema mwiteni haraka Petro, huyu hazikwi, kazi yake bado. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake bado. Petro alipokuja, wale wajane wakamuonyesha zile sadaka za Dorcas. Wakamwambia, angalia Dorcas alivyofanya na sasa amekufa. Tutapata wapi mavazi? Dorcas amekufa. Petro naye akaguswa kitu, akamuomba Mungu, Dorcas akainuka. Haleluya.
Amen.
Dorcas aliinuka kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Dorcas alipata uzima kwa ajili ya sadaka. Ngoja nikwambie ndugu yangu mchana wa leo, sadaka ni ibada kamili. Sadaka inaweza ikafanya kitu katika maisha yako. Sadaka inaweza ikapindua maisha yaliyokufa. Sadaka inaweza ikabadilisha uchumi uliokufa. Sadaka inaweza ikakuuisha tena. Sadaka inaweza ikakupa hatua tena. Sadaka itakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wenzetu jinsi walivyoinuka. Tunamwona Kornelio anatumiwa malaika, sio jambo la kawaida kutumiwa malaika. Tunamwona Dorcas aliyekufa tayari kwa kuzikwa, anainuka Dorcas, sadaka yake inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwa ukumbusho si jambo dogo. Kuletewa malaika Kornelio si jambo dogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutoe sadaka zinazompendeza Mungu. Usijihurumie unapotoa sadaka. Unapomtolea sadaka Mungu usijihurumie. Usiseme sijui nitakula nini, sijui nitafanya nini. Mungu anajua. Maadamu utakuwa umemtolea kwa moyo mkamilifu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa utii, Mungu anaangalia. Biblia inaniambia kwamba Mungu sio dhalimu. Mungu tofauti na vile tunavyomdhania sisi. Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu anayeishi.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye majibu yetu.
Amen.
Tupo katika hali ngumu, tumetaka sisi wenyewe, na inawezekana Mungu anatushangaa. Kwa nini tunaishi hivi wakati baba yetu yeye ni tajiri? Wakati Mungu wetu ana kila jambo, kwa nini tuko hivi? Kwa nini tumejikunyata? Kwa nini tunaonekana ni watu wa kudharaulika? Mungu wetu aliye juu ambaye ni baba yetu ni mkuu mno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi anamwambia Sulemani, anasema Sulemani, jua Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wa ukamilifu. Daudi alimtumikia Mungu kwa moyo wa ukamilifu. Anapandikiza kile alichokifanya yeye Daudi kwa mwanaye, kwamba kamtumikia Mungu kwa moyo wa ukamilifu, kwa sababu Mungu ana majibu. Haleluya, haleluya! Mungu ana majibu. Wakati mwingine tumekuwa na magonjwa yasiyotibika. Wakati mwingine tumekuwa na vitu ambavyo kwetu vimekuwa ni mzigo, kwa sababu hatujamtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inajibu. Sadaka inajibu. Mpendwa wangu, mtolee Mungu sadaka. Tumtolee Mungu sadaka, sadaka iliyo safi. Tenga kwamba hii ni ya Bwana. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yako. Mungu, naomba ufanye haya na haya kwa kupitia sadaka hii. Mungu, naomba unisaidie kwa kupitia sadaka hii. Mungu, naomba ikomboe familia yangu. Tuna familia zetu hazijaokoka. Tuna ndugu zetu na wazazi wetu hawajamjua Mungu bado. Lakini sadaka itawatunza wale watu. Lakini sadaka itasema. Lakini sadaka itasema kitu kwa wale watu. Kama nilivyosema kwamba Mungu sio dhalimu. Ukisema kwa moyo wa upendo kabisa,
Anaenda kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama tumemuona Dorcas, tumemuona huyu Tabitha, tumeona kitu alichokifanya.
Amen.
Wakati mwingine hata majirani wanakuja kuomba chumvi, unayo, unasema sina. Wakati mwingine kuna mwingine ni muhitaji, unasema na mimi siwezi kumpa huyu. Vitu vingine tunavyoishi huko mitaani huko tunajijua sisi wenyewe. Tumemtukanisha Yesu huko mitaani tunakoishi. Wakati mwingine tunanyoshewa mikono, huyu naye ameokoka, huyu naye anamjua Mungu kweli, huyu naye ni miongoni mwa walokole kweli. Haya ni maswali ambayo yanamtukanisha Yesu wetu. Hebu tuishi kama walivyoishi wenzetu akina Tabitha. Hebu tuishi kama wenzetu walivyoishi kina Dorcas. Kwa baba tunaona Kornelio huyu alikuwa ni mwanaume, si ndio?
Amen.
Huyu Kornelio anatoa sadaka, lakini pia anafanya sala mbele za Mungu. Mungu atakikumbuka kizazi chako kama alivyomkumbuka Kornelio.
Amen.
Kama sadaka ya Kornelio ilivyokuwa imekaa mbele za Mungu, Mungu atakikumbuka kizazi chetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tuwe waaminifu kwa Mungu katika kutoa zaka kamili na sadaka halisi, ili Mungu atutendee mema maishani mwetu, ili Mungu afanye yaliyo mema maishani mwetu. Bado hatujamjua Mungu kikamilifu. Bado tungemjua Mungu kikamilifu, hapa pangekuwa padogo. Lazima kila mtu angekuwa na kitu, kila mmoja angekuwa na kitu. Bado tuendelee kujinyenyekeza mbele za Mungu, aendelee kutufundisha kwa habari ya kumtolea, lakini pia tumuombe Mungu aondoe mioyo ya jiwe, aweke mioyo ya nyama. Mioyo ya nyama ni mioyo ambayo ina unyenyekevu na utii mbele za Mungu, lakini moyo wa jiwe, Waingereza wanasema rigid, si ndio? Sijui naongea labda kwa Kinyakyusa sijajua. Ni moyo mgumu ambao hautaki kubadilika. Tuwe na moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo laini. Moyo laini ndio utakaomuona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neema ya Mungu.
Amen.
Na mimi labda nikatokewa na malaika siku moja akasema umetoa sadaka. Sasa sijatoa. Bado sijafanya. Siku moja katibu wangu hapa akasema, jamani, wakati mwingine mtu uliokoka utaota ndoto unaanza kukimbizwa na ng'ombe mweusi. Ng'ombe mweusi mtu uliokoka. Sijui linyoka linafanyeje. Linyoka mtu uliokoka. Sisi tunalindwa na Mungu, si ndio? Sasa ulinzi wa Mungu unakuwa uko wapi? Mtu uliokoka ukabwe. Eti wachawi wananikaba, mtu uliokoka. Inawezekana kweli? Tunakuwa bado hatujamjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu lilikuwa linasema sadaka.
Amen.
Sadaka ni sadaka, sadaka ni ibada kamili mbele za Mungu. Na sadaka ina hatua zake za kumtolea Mungu. Kila mtu amuombe Mungu kwamba Mungu, naomba unipe cha kukutolea.
Amen.
Hicho hicho utakachokuwa, usije mikono mitupu, otherwise labda umeshindwa kabisa. Hapo sawa. Maanake si kuna kushindwa kabisa, si ndio? Na unamwambia Mungu, hivi wiki lote hili nimeshindwa. Basi nitaingia hivyo hivyo kama unavyotaka, mikono mitupu. Lakini akikupa uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nikajitafakari nikasema, kwa mfano kama sisi wakina mama hivi tunasuka nywele za shilingi ngapi?
Amen.
Mimi mwenyewe nasuka, usinione nimevaa kilemba, si nimesuka huko ndani. Za gharama tu. Je, nikaamua kwamba nimtolee Mungu nisingebarikiwa? Lakini je, kichwa changu kina matokeo ya baraka? Nikwenda kupotezea kweli kina matokeo ya baraka? Sijasema msisuke. Na mimi mwenyewe nimewaambia na mimi nimesuka, si ndio? Ni vitu ambavyo tunajifunza. Wakati mwingine weka mzani. Mimi wakati mwingine hata nikiwa na saluni nakaa sasa, hivi huku nakuja kuleta hela. Lakini je, nimemfanyia nini Mungu? Nimefanya kitu gani mbele za Mungu? Nimemfanyia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya sana. Tuwe na kitu cha kumkumbusha Mungu.
Amen.
Jiwekee hazina mbinguni. Kule hakuna wezi, hakuna kutu kule. Kule hakuna hali ya hewa mbaya. Kule hakuna majambazi kule. Utavikuta wale malaika ambao
Kule wale ambao wapo kule hazina. Ijumaa mchungaji akawa anatuambia kwamba kila faili la kila mtu ana faili lake kule. Sasa faili lako wewe lina nini? Lina document gani lile faili lako wewe? Lina document za malalamishi tu mbele za Mungu. Kule kunatakiwa zijae document za mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tunatakiwa tumfanyie Mungu mazuri, zijae document za utumishi. Mimi na mimi ni mmoja wapo wa kutunza mafaili faili fulani hivi hapo ofisini kwangu. Unakuta mwingine kufaili kumejaa, mwingine kufaili kuna karatasi kama mbili, mwingine faili yake liko katikati katikati hivi. Unaona, mafaili yetu yajae kazi za Mungu, mafaili yetu yajae matoleo ya Mungu, matoleo ambayo tunamtolea Mungu yajae, tujijengee kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema mara kwa mara, mimi Moses Kulola. Si Moses Kulola tumeanza kumsikia toka tuko wadogo, wadogo sana yani. Tunamsikiaga Moses Kulola. Na tulibarikiwa sana kule kwetu Mbeya, kila mwaka alikuwa anakuja. Kwa hiyo yani tulikuwa tunaenda hata tuko wadogo, tunatoka tena tulikuwa tunatoka Ghana kule. Tunaenda mpaka Mwanjelwa kwa Mwaisabila kwenda kusikiliza mkutano wa Moses Kulola. Sasa Moses Kulola alikuwa anasema sana kwa habari ya kumtolea Mungu, kwamba unavyotoa unajijengea nyumba yako mbinguni. Sasa unapenda sijui ukaishi nyumba ya aina gani? Si wote hapa tunapenda nyumba nzuri. Sasa vipi ukafika huko ukakutaka nyumba kama majani? Au utasema kwa sababu nimefika mbinguni, yani raha tu. Wenzio wanaingia kwenye magorofa, alafu wewe uliko kwenye kanyumba kama majani. Sijui kama kutakuwepo na majani huko au nini. Sijajua. Tutoe sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina yetu, nimesema hazina, hazina ijae vitu vya thamani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokuja kumtolea Mungu, kaa ukijua kwamba unajiwekea hazina yako. Sasa unapokuja hapa kuweka hazina ya 200 hivi mpaka 200 mpaka ikaje kufika kununua bati ni miaka mingapi? Eti wana mahesabu 200 au 500. Sijasema usitoe 500 au ngapi. Mimi najisemea tu mfano. 500 mpaka nikaje kununua bati, mpaka nikaje kununua simenti, mpaka nikaje kununua mawe, alafu natoa 500 500. Wewe mwenyewe nenda kacheki, nenda nyumbani kwako. Sasa nataka nijenge nyumba. Na nini, kila Jumapili nitakuwa naweka kibubu cha shilingi 500. Hivi utakufa utahujajenga hata hiyo nyumba. Mpaka ikaje kufika hiyo hela. Na sadaka yetu jamani iwe inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kwa sababu wewe umeshajizoesha kila siku lazima utoe 500. Mungu siku akikubariki, nimesema jilipue hata kama 10,000 jilipue. Mtolee Mungu. Mpe Mungu, mwambie Mungu naenda kukupa hii 10,000. Nataka ufanye 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sio ya kuclaim kwamba lazima nitoe 500 500 au 200 200. Lazima tuwe tunapanda viwango. Ili ukitaka umuone Mungu kwa viwango vya juu, na wewe unatakiwa upande kwa viwango vya juu. Mungu awabariki sana. Somo langu linaishia hapa, kumtolea Mungu sadaka. Amina. Karibu mchungaji.
Haleluya. Asante kwa Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Alikuwa anatukumbusha nguvu itakayotufungulia madirisha ya mbinguni. Sisi hatuendi kwa waganga. Sisi hatuna nguvu nyingine yoyote itakayosababisha baraka kwenye maisha yetu. Ni nguvu ya sadaka tu. Sasa ukiona hili somo unalichukia, basi unautaka umaskini. Tulikuwa kwenye kambi la kina mama Ipogolo. Alisimama mtumishi wa Mungu mmoja akatokea Makambako. Akasema hivi, sisi wa Pentekoste Tunajichelewesha wenyewe kuupokea utajiri. Aliongelea sana somo la maombi, akasimama kiongozi wa kitaifa tuliyekuwa naye akasema hivi, kabla hajaokoka alikuwa anapenda sana kusikiliza mikutano ya Moses Kulola. Anamwona Moses Kulola anahubiri, viwete wanatembea, viziwi wanafunguliwa. Anasema lakini nilikuwa nikigeuka nikiwaangalia walokole wenyewe watoto wa Moses Kulola na waona wamechoka mno kiuchumi. Akasema nilianza kuuchukia ulokole, ila nilikuwa naipenda injili ya Moses Kulola. Nikasema kama kuokoka ni kuwa duni kiasi hiki, na mimi na maana nikiokoka nitakuwa maskini. Kumbe sasa hata maisha yetu ya kufanikiwa yanahubiri. Maisha ya kufanikiwa yatawaleta watu kwa Yesu. Jirani yako atakapokuangalia wewe, akijiangalia na yeye atasema namtaka huyo Mungu wako. Lakini kwa nini hatufanikiwi? Hatujatoa. Bwana apewe sifa sana. Bwana ainuliwe sana, watumishi wa Bwana. Hatujatoa. Mwili umekuwa na nguvu ya kukataza. Yaani mwili unakukataza usitoe, lakini wenyewe hauendi mbinguni. Hazina ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Kama alivyokuwa anasema mtumishi wa Mungu, hazina ilipo, hazina yako ndipo na moyo wako utakuwepo. Sasa itakutegemea moyo wako utakuta kitu gani. Sisi tuliokoka tunajenga sehemu mbili. Ukiwa katika mwili tunajenga nyumba za kuishi tukiwa katika mwili, lakini pia tuna roho nayo inatakiwa kuijengea. Kwa hiyo wewe una majengo mawili unayotakiwa kujenga kwa wakati mmoja. Sasa mwili usiwe na nguvu wenyewe ukajengewa vitu vingi vikawa vya kuharibika, alafu roho tukaizurumu ambayo ndio itakwenda kuishi milele. Watumishi wa Mungu, hata mimi bado sijatoa. Aliwahi kuumwa mtumishi wa Mungu mmoja, akapelekwa Muhimbili, kipimo kimoja 200,000, kipimo kingine 50,000, kipimo kingine 80. Akatuambia hivi, nikipona nitatoa kama sina akili nzuri, kwa sababu kama nimeambiwa kipimo 200,000 nimetoa, wakati kwenye chombo cha sadaka sijawahi kudondosha 50,000, lakini kwenye vipimo nimetoa. Akasema nikipona, jamani, nitafundisha kutoa. Dimu hili linakula hela nyingi mno. Sasa kama kwenye kung'oa jino ni 15,000 na unatoa, si umtolee anayeweza kutulinda? Si umtolee anayeweza kutuponya? Jamani, hatujawahi kwenda kwenye vipimo vya UTI, vipimo vya malaria, vipimo si vya nini. Tumeenda na tumetoa hela ndefu na haiumi. Kwa nini ya kuja kudondosha hapa inauma? Kama sio shetani ametufunga. Kwa nini ya kutoa tu kwa hiari hakiumi kitu? Umesema leo naenda kumtolea Mungu wangu 10,000. Watumishi wa Mungu, Mungu anarudisha maradufu. Niliwahi kuwa na kitenge cha urafiki, alafu sina nguo kabisa. Nimepata hako kakitenge kimuujiza muujiza, tukawa tunajenga lile kanisa la Frelimo. Mchungaji akasema kesho nataka sadaka nzuri kwa ajili ya ujenzi. Sasa hivi mchungaji anayajua maisha yangu mimi. Roho ikaniambia toa hicho kitenge. Mwenyewe nimekipangilia, nikashona kablauzi kingine nijifunge na mimi nitokee mbele ya wenzangu. Roho inaniambia toa kitenge.
Niliondoka nikafika mpaka pale darajani, sijakibeba. Roho ikaniambia katoe kitenge, nilirudi nikakichukua, nikafunga vizuri. Nilivyokitoa nililia, niliona kama Yesu hana huruma. Yesu, mbona wenzangu wanavaa vizuri na mimi kalikuwa ndio wako wako, kwani umeniambia? Nikatoa kile kitenge. Jamani, Mungu analipa maradufu. Naenda zangu sasa mjini, tunajiandaa na kambi ya kina mama, tunakwenda Sawala. Sina nguo hata za kupaki kwenye begi, na kanga ya Kenya imeandikwa Jogora shamba liwiki mjini, imepauka ajabu. Natakiwa kwenda kwenye kambi. Niko zangu mjini, niwanunulie watoto wangu dagaa, niwanunulie maharage, niwaachie hapo nyumbani, niende kwenye kambi. Kile kitenge kilinena nilichotoa cha urafiki. Nakutana na mtu, Mungu amembariki. Mampogole njoo. Kanipeleka kwenye vitenge wax inayotoka Kigoma. Akaniambia kati ya vitenge hivi hapa dukani, kitenge kipi kizuri? Nikamwambia hiki hapa. Akamwambia mwenye duka shusha, akashusha. Akasema twende, akatoka. Tukaingia duka la viatu. Akaniambia Mampogole, nijaribishie kwanza, nichagulie kiatu afu nijaribishie. Nikamwambia mbona mimi hatuvaliane? Akasema wewe nijaribishie, chukua kiatu unachokipenda wewe, alafu kijaribu kinachokutosha wewe. Chagua kiatu kimoja kizuri. Nikavaa. Nikamwambia hiki hapa. Akasema niwekee hapo, nikaweka. Akasema twende. Akanisindikiza. Tumefika Mwembe Togo, akasema huu mzigo wa kwako, akanipa na hela ya kushonea kitenge. Nilimwogopa Mungu sana. Dada mmoja mshirika anafanya kazi CRDB, akapiga simu, Mampogole uko wapi? Nikamwambia ndio nafika nyumbani. Akasema unaweza kuja mjini? Akasema mamiujiza haya inawezekana na huko nako muujiza. Naweza kuja. Akasema njoo. Nikafika mjini kwa mara ya pili, eti narudia mjini. Akaniambia sasa rafiki yangu, twende kwa fundi. Nisindikize. Nikamsindikiza. Akasema fundi, kitambaa hiki hapa mpime huyu mama. Shone nguo nzuri. Jamani, ilikuwa ni wiki ya kupokea. Ila nilitoa senti ya mwisho. Naenda kwenye kambi na kanga imepauka. Lakini Mungu kile kitenge kipya akaniambia toa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Mungu analipa. Shetani tu mjinga amewafanya wa Pentekoste kuto kusikiliza sauti. Unajua hapa alikuwa anaongea Mungu, eh? Unaamini hilo? Kwamba Mungu ametuona tuko duni, kamtumia mtumishi wake sasa. Kwamba waambie watoto wangu kanuni ya kuwabariki, kanuni ya kufungua madirisha, lazima watoe kwanza. Tusitoe vitu vinyonge. Toa kitu ambacho nasema hata yani sadaka zetu tungekuwa tunatandika mkeka hapa kwamba kila mtu aje aweke waziwazi. Nitaweka kwa ujasiri. Ndio sadaka Mungu anaitaka. Sio kwamba hatuna hela. Mimi hapa simuoni mtu ambaye hana hela. Itikia amina, tuna hela. Hapa tukikasirika tutajenga gorofa. Nyumba ya Mungu tutajenga tukijitambua. Alafu kijenga gorofa, nyumba ya Mungu, Mungu anajenga kwako. Unajua Mungu anajenga kwako, eh? Nilimshangaa Mungu sana mno. Alafu mimi nimelea watoto wangu hawakuwahi kuingia odini eti wamelazwa. Kwa hiyo Mungu anakwenda maeneo mengi Nunulia mafuta ya taa kwenye kichupa cha maji kwenye chupa ya soda. Kwa hiyo mtoto akajua ni soda akanywa. Huyo tu ndio niliwahi kulazwa naye. Lakini haitoshi, Mungu alinipa uzazi salama. Nikienda asubuhi, jioni nimekumbatia mtoto. Hebu tumtumikie Mungu. Hebu lipokee neno hili. Lipokee kwa faida yako, wala sio la kujadiliana na mtu. Lipokee kwa faida yako kwamba mimi nataka kumwona Mungu katika kubarikiwa. Hakuna mahali pengine pote ameongea Mungu kwamba atafungua madirisha mbinguni isipokuwa katika kutoa. Tabitha anarudishiwa uhai kwa ajili ya kujitoa. Watumishi wa Mungu, usilisikilize limwili, haliendi mbinguni. Kitakachoenda mbinguni ni roho yako. Itaingia pale ulipoiwekea hazina. Yaani ukiondoka utamkuta Eliza mwingine mbinguni anatakiwa akae pale alipojiwekea hazina. Hazina ilipo ndipo moyo wako utakuwepo. Duniani tujenge, sijakataa, lakini tujenge na mbinguni tunakokwenda. Jamani, hapa si sio kwetu eh? Kwetu wapi? Ukiona binadamu yoyote anasahau kujenga kwao, mila zingine ukifa lazima ukazikwe kwenu. Tunafika sasa, tumekusindikiza, hamna hata pa kukaa, tutasema wewe ulikuwa mtumwa. Amen. Amina wapendwa. Amina watumishi wa Bwana. Tusikatae kwetu, tujenge kwetu. Kwetu ni mbinguni, hapa tu wakimbizi. Mkimbizi ajengagi, hapandi mazao ya kudumu. Yaani wakimbizi tumewapokea Tanzania, wako Kigoma, waanze kujenga gorofa. Ajenge gorofa kwetu? Jenga duniani, lakini jenga mbinguni. Toa sadaka inayoeleweka ya kusema hii. Hata mtu angeniambia fungua mkono. Jamani, niliwahi kupata ushuhuda mmoja, mtumishi wa Mungu akasema sasa natengeneza kimfuko afu chini na kitoboa. Afu anaenda mtu anaweka sadaka. Hakuna mtu alileta silver. Maana alijua tu itadondoka. Itadondoka. Lakini hatukatai hizo hizo chenji chenji unaweza ukazibananisha zikawa 5,000. Unaweza ukazibananisha zikawa 2,000. Hatukatai. Toa kitu ambacho moyo wako unasema leo nimemtolea Mungu. Amina. Amina wapendwa. Wala hatuhitaji kufuatiliana. Si mmemjua Mungu mnayemtumikia? Si unamjua Mungu anayekupa hewa bure? Si unamjua Mungu anayekulinda? Si unamjua Mungu anayekupa hewa? Si unamjua Mungu anayeotesha mazao yako? Oh, mwaka huu sijapata. Jiulize, mwaka jana ulivyopata ulimletea Mungu? Haleluya. Haleluya wapendwa. Wapendwa, haleluya. Alitufundishaga mzee mmoja, alikuwa mkuu wa kituo cha polisi hapa, tulikuwa tunasali naye Frelimo. Jamani, yule baba alikuwa ni mtoaji. Alikuwa anaitwa Mzee Mwita. Jamani, wale watu walikuwa watoaji. Akikosa hela unakuta na fungu la mchicha. Wana bustani pale nje. Anasema Mungu hahitaji hela tu. Ukiamka huna hela, chota hata unga unaokula kinusu kilo, usije mikono mitupu. Ile nusu kilo pengine kwa pasta ugali ulikuwa wa mashaka, utakuwa umemlisha. Lete kiberiti, umenunua bunda la viberiti, chomoa kimoja, alimradi usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Lakini yule baba akatufundisha akasema, nenda kachume maua mabichi, pakia kwenye chombo, pamba madhabahu, utakuwa Hakuna sabuni? Kata. Anasema ile ile sabuni ya 600 kata katikati, funga kwenye kaga, ali mradi usije mikono mitupu. Lakini tumekuwa wazembe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili zuri. Alitufundisha yule mama. Jamani, yule mama amebarikiwa. Aliyesimama kutufundisha somo la utoaji amebarikiwa. Anasema mama wajaja kambi, anawaza ada 11,000. Eti amekosa mtu 11,000. Anasema nimekosa ada, siendi kambi. Akasema sisi sio wa kukosa 11,000. Anasema eti mtu anasema nauli ya kwenda Ipogoro kwenda na kurudi. Akasema hatujamjua tunayemtumikia. Yule mama aliwatafuta wahitaji mle kwenye kambi, wahitaji kama 10. Akamtuma mtu kanunua vitenge. Wamama wengine walikuja kambini wamevaa kanda mbili. Akasema hawa napanda kwao, naamini Mungu atanilipa. Alinunua vitenge vya kutosha. Akamwita mhitaji mmoja, akasema mama amekuja kambini, toka tunaanza kambi namuona amevaa kasweta ni kale kale, kanda mbili ni zile zile. Akasema mimi najilipua sasa, mnipigie simu baada ya hapo mtashangaa Mungu atakavyonirudishia. Bwana apewe sifa wapendwa. Yule mama anasema mimi niliokoka nilijuaga Mungu ukimfuata Yesu unakuwa maskini. Kumbe ni sisi fahamu zetu zimefungasha umaskini, hazitaki kufunguka. Mwambie Mungu akufungue ufahamu. Amina. Una makoti mangapi nyumbani? Kuna mwenzio mhitaji. Kwani usimtegemeze? Kwani usimtie moyo? Afu unasema sina, sina, sina. Unataka uje uwe milionea ndio utoe? Hufiki kwenye umilionea kwa sababu anayetoa hizo milioni hujamuonyesha uaminifu kwenye kidogo. Anasema kuweni uaminifu katika lililo dogo, nitawaika katika yaliyo makubwa. Sisi sio wakuwa hivi. Tunamwaibisha Yesu. Tunashindwa kushuhudia. Tunashindwa kuwafanya watu watufuate. Kila nikimwona Mampogole nguo ni ile ile, nguo ni ile, lakini kanisani asubuhi kapita, mchana kapita, siku zingine ibadani tunakuja mara mbili. Unakuja anza na Bwana, unarudi tena jioni. Wanakuangalia tu, wanakuchora tu. Hivi huyu huko aliko busy huko anapata nini? Mbona yuko hoi? Bwana apewe sifa sana. Sisi tunatakiwa tuwe kielelezo, watuone tumekuwa kielelezo kwa kubarikiwa. Sisi tunatakiwa twende magereza tukawatie moyo wafungwa kwa sadaka zetu. Twende kwenye vituo vya watoto yatima. Tumjengee Mungu majengo ya heshima, kwa sababu sisi ndio ametuachia kazi duniani. Lakini kwa hali hii jamani, ni namwamini Mungu kwamba Mungu kweli anabariki. Amekuja kuniaga mtu mmoja amesema, mama, nimepata ajira. Tena ajira nzuri. Nikamwambia Sasa mama, nimepata ajira. Lakini yule mtu haupiti mwezi hajafanya mambo makubwa kwa Mungu wake. Kimya kimya. Jamani, watu wengine acheni. Na wakati walikuwa analia Mungu ampe ajira, lakini katika kile kidogo alikuwa anakipata kwa vibarua vidogo vidogo alikuwa mwaminifu. Kapata ajira. Kaja kuniambia, mama, tufurahi pamoja, nimepata ajira. Amina. Amina. Amina wapendwa wangu. Limwili linakwambia hazitoshi. Ila ukiziona chipsi zinatosha. Limwili linakwambia zitaisha. Ukiona kidali buchani umekata. Limwili linakwambia we hazitoshi, hazitoshi, hazitoshi. Umekutana na shati la mtumba umenunua. Hazitoshi, mtolee Mungu 500, utafilisika. Tumejifungia wenyewe. Wangapi wanataka kufunguliwa leo?
Nataka kufunguliwa wangapi jamani? Sisi sio watu wa duni kiasi hiki jamani, sio duni kiasi hiki. Mbona nawakataliaga wanangu kwamba sisi sio wakula chochote chochote eti kuzuia kufa. Sisi wakula kitu roho inapenda. Yaani uamue wewe kula nyanya chungu uamue, lakini sio kwamba ndio mboga Jumatatu mpaka Ijumaa. Sisi sio maisha ya kubahatisha jamani. Leteni chochote wanangu, leteni chochote. Mimi nataka kula kitu ambacho napenda jamani. Unajua ukila kitu ambacho upendi unakonda huku hujaugua. Yaani hujaumwa chochote ila tu kule mama mmoja sasa nimepita buchani nimeona nyama imenona. Sasa sina hela, nimetembea njia nzima huku nakonda, nimekosa nyama. Nyama eti jamani, nyama. Anakonda. Sisi sio wakula chochote kuzuia kufa. Tule kitu ambacho tunapenda. Yaani hata watu wakiwa jikoni, wewe hapa sebuleni unapiga mluzi. Kanunue nyanya chungu za 200, bamia za 200, nasikia nyanya nazo za 200, nasikia koroboi ya mafuta ya 200. Shilingi ngapi hapo? 200, 200. Haleluya. Haleluya wanangu. Haleluya watumishi wa Bwana. Wajoli wa Bwana, haleluya. Hii gauni niliyovaa hii. Hii gauni niliyovaa, usifikia 200, 118,500. Ila sikununua, nilitegemezwa. Mtu tu amesema nimekuletea mama gauni hili litakupendeza sana. Amen. Wewe mtu anakuletea gauni la 100,000. Eh? Mtumikieni Mungu muone. Wewe ndio umekaribisha umaskini. Unaanza kusema nyumba ya pili wali unanukia, wewe utakuwa wa madibira huo. Kilo moja ya mchele shilingi ngapi? Hivi watoto tunaanza kutamani wali. Nilipita hivyo vipindi. Wanangu walikuwa wanasema bibi, mama, mama, sikiliza. Sikiliza nyumba ya pili kinanukia nini nini. Sasa mimi najiuliza, nimesikia ila nikawa najipoteza. Anakuja tena, we mama, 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 sikiliza huko nje kinanukia nini nini. Anataka niseme wali. Sasa na mimi nakuwa mkali sasa. Anakwambia usikilize vitu vya watu. Hatutakiwi hizo hali jamani. Mchele wa Madibira wa kwetu. Mchele wa Idodi wa kwetu. Nyama ya kidari ya kwetu. Sio unasubiri za mafungu zile za kichwa. Nyama za kichwa zinapangwa mafungu. Nyama ya kichwa. Samaki unasubiri yale mafungu zimefutika futika. Wanapanga fungu moja shilingi 1000. Sasa hii ninataka supu nzito. Wewe zingekuwepo ungenunua hilo. Hayo sio maisha yetu. Hebu tumtolee Mungu. Amen. Hebu tubadilike jamani. Bila mingine mwambie Mungu, hii hela ilitakiwa niende saluni, badala ya kwenda saluni nywele zangu nitachana tu vizuri. Hii hela nayotoaga saluni naenda kuweka sadaka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Nimeliogopa hili somo kwa sababu hata mimi bado sijafanya vizuri. Hata mimi sijafanya vizuri kwa Mungu. Bwana apewe sifa.